Sasa Kilonzi, niko na swali inasema, kwa nini watu wababaike na maisha kwa sababu ya vitu na wakishindwa ama wakikosa kile kitu wanataka, unashtuka wamechukua kamba wajinyonge.
Mm, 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 mm.
Huo ukiona ni vizuri?
Unajua kuna vitu vingi tofauti.
Eh. Mm,
Kuna mtu huwa anateseka juu ya maisha ya dunia, kuna mwingine anateseka na maisha ya watu, na kuna wengine nao wanateseka na akili zao.
mm, mm, mm. Lakini sasa kushika hiyo kamba ujinyonge, huo unaona ni suluhisho?
Mm, mm, mm.
Yeah.
Kama ni shida ya dunia, tunaweza kama ni shida ya dunia moja ni chakula, ingine ni kama nini tuseme, ingine tuseme ni mahali hauna kichaka na unataka kichaka ama unataka nyumba na hauna mahali pa kujengea.
Mm, mm, mm.
Unafaa kuomba Mungu, hufai kujinyonga.
Yeah. Kwa sababu vile tunajua kujinyonga nayo ni dhambi.
Mm. Eh.
No, madhara ya dhambi ni moto, si ndio?
Mm. Eh. Mm.
Na sasa ukiwa ni moto na umekimbia hapa umejinyonga kwa sababu ya mateso, alafu unajinyonga, utaenda wapi?
Mm. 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 Utaenda jana.
Utaenda kwa moto, si ndio?
Mm.
Na kwa moto kuna mateso.
Kuliko huku duniani tena.
Ya, na umejinyonga, umeogopa mateso hapa na unaenda kwa mateso. At least tuwe na uvumilivu, si ndio?
Heri uvumilie, Mungu akuchukue yeye mwenyewe.
Yeah, yeah.
Sasa ndio atakuhesabia dhambi mingi sana. Imagine dhambi.
Ni kweli juu,
Unajua sasa kujinyonga utaenda kuhesabiwa kama umeua mtu.
yeah.
Eh.
Lakini sasa juu kujinyonga ni dhambi, na umekimbia dhambi, umekimbia kuteswa, na unaenda mahali unaenda umejinyonga, unaenda kuteswa kwa sababu ya dhambi ya kujinyonga.
Mm. Eh.
At least wavumilie mateso hapa duniani, lakini kule mahali utaenda ukuwe na maisha ya milele yana amani.
Ngoja, tulia nikwambie, si watu wote wanafikirianga, yaani si watu wote hawakuangi na akili moja.
Eh. Sasa ni vizuri, at least ni vizuri tumtegemee Mungu, si ndio?
Eh. Eh.
Hiyo ni dawa ya mateso.
Kuna wengine wanajuanga, ukijinyonga utoke huko, utaenda kwa Mungu.
Mm, mm. Amen. Hakuna kwenda kwa Mungu kwa sababu.
Okay. Nakwambia.